Ni siku nyingine tena wapenzi watazamaji, katika studio zetu za KSTV. Leo tupo na mgeni ambaye ni mara yake ya kwanza, God Yanga, karibu sana katika studio za KSTV. Mzalamu, najua wewe ni mwenyeji.
Asante sana. Sana.
God Yanga, kuelekea tarehe 19 katika dabi ambao kila mtu ana hamu ya kuifikia hiyo siku, sijui wewe umejiandaa vipi au una mtazamo gani katika hilo swala?
Kwanza niseme shukrani sana. Nimefika Kariakoo Congo TV, TV ya kijanja kwa sababu hapa ni katikati ya jiji la Dar es Salaam palipozaliwa vilabu vikongwe zaidi, pamezaliwa TV kongwe nayo ambayo itaenda kushika kwelikweli mjini na nimeshakaribia. Lakini kuelekea kwenye mchezo sisi kama mashabiki wa Young Africans tumejiandaa vyema kwenda kuipa support timu yetu, kuwapa nguvu wachezaji kwa sababu wachezaji wetu wanapambania sana nembo ya klabu ya Yanga. Yaani linapotokea swala la mchezaji kavaa jezi ya Yanga, huwa hajali anacheza na Ndanda, anacheza na Lipuli, anacheza na Al Ahly, anacheza na Barcelona. Kinachoangaliwa mchezaji aliyevaa jezi ya Yanga, cha kwanza ni kuipambania klabu ya Yanga. Na tunawashukuru kweli kweli kwa sababu tumeshafanya kama unbeaten mechi 49 na msimu huu pale, pamoja kwamba tulikwamia mechi 49, lakini mpaka sasa hivi hapa tuna unbeaten ya mechi 29 mpaka sasa hivi hatujapoteza mchezo wowote. Kwa hiyo tunaifukuzia rekodi yetu ya mechi 49 ya kucheza michezo ya ligi kuu mfululizo bila kufungwa. Mara ya mwisho Yanga kufungwa kwenye ligi kuu tulipoteza mchezo dhidi ya Simba 2-0. Goli zikifungwa na Kibu Dennis. Tangu tumefungwa ule mchezo mpaka unavyozungumza mpaka leo tunacheza mchezo wa 30 na Simba kesho kutwa, kwa sababu huo ruksa vamia tu.
Naweza kumkatisha hapo kidogo? Kuna kitu amekisahau.
Mkumbushe.
Alifungwa Mbeya kule.
Nimeanza na IF ndo baadaye ukalifunga wewe.
Si umesema moja?
Michezo mfululizo. Wa mwisho kufungwa ni wewe ndio ulinifunga.
Wa mwisho.
Kabla ya wewe kunifunga alianza IF, wewe ukaja wa pili.
Mimi nimesikia nilifungwa mara moja.
Nimefungwa yani katika michezo ya mfululizo na mchezo wa 30 naenda kucheza na wewe tena. Sijapoteza mchezo. Na michezo 14 mfululizo nashinda tu.
Okay.
Hilo nalo lishike. Michezo 14 sipati sare, sifungwi. Hapo nashinda tu michezo 14 na huo wa 15 kesho naenda kuushinda tena. Kwa hiyo sisi tumejipanga na wachezaji kwa namna ambavyo wanaweza kuipambania nembo kwenye hizo mechi. Unaweza ukaona utofauti wa wachezaji wetu na wachezaji wao. Wachezaji wetu wanaipa hiyo kwenye ligi, pase ligi tu.
Hiyo kwenye ligi.
Nazungumzia statistics za ligi plus msimu huu.
Msimu ulioisha
Mechi ya Azam alinifunga kabla yako.
Azam alikufunga kwenye ligi. Umeacha.
Yaani mimi ni mwaka jana nimefungwa mimi wewe na Azam tu. Kwanza IF mwaka jana hajanifunga kwenye ligi. Mimi kwenye ligi nimepoteza michezo miwili. Umenifunga wewe, kanifunga Azam 2-1. Shughuli kaishi hapo. Ligi ya msimu huu ambao tumeucheza tukaumaliza bingwa mimi tena. Wewe nimekutandika nje ndani 5-2.
Hiyo ipi? Hiyo msimu gani sasa? Hiyo si huu?
Huu msimu tu huu tumaliza 22 23. 23 24, huu 24 25. 23 23 24.
Ule mwingine wa EF ule.
Wa EF si ndio 22 23? Wa EF 22 23.
Ambayo ndani nje ilikuwaje?
Ambayo ndani nje nimekupiga 5-1 2-1. Ambayo jumla ni 7-2. Huu ndio umemalizika 23 24.
Ulomalizika.
23 24 nimefungwa na Azam.
Ule wa EF.
Si Mzalamo unachanganya.
Subiri basi ngoja. Wewe ndio unachanganyikiwa pindi unapojieleza. Umeelewa? Wewe unapochanganyikiwa pindi unapojieleza. Kwanza labda ujue, sawa? Kuna huo msimu mmoja na mwingine, si ndio?
Kuna 2000 tutaje kwa misimu kwa mwaka.
Kuna msimu
Kuna msimu 2022 23 ambao mimi nimepoteza michezo miwili. Kuna msimu 23 24 tuloumaliza nayo tumepoteza michezo miwili sisi Young Africa.
wewe umepoteza
Msimu wa 23 24 nimepoteza michezo miwili, nimepoteza Azam na Ihefu. 23 24 bingwa mimi. 22 23 nimepoteza michezo miwili, nimepoteza dhidi ya Simba Nimepoteza dhidi ya Ihefu tena. Hiyo ni 23, 22, 23.
Ihefu michezo kwenye mfululizo wa ligi yake amekutandika.
Yes, wamenifunga nyumbani kwao mara mbili.
Amekutandika.
Nimefungwa msimu wa juzi na msimu wa jana. Msimu huu ambao tumemaliza mimi hajanifunga. Si amenifunga Azam.
Hakuwepo. Huu si ndio mkamnunua kule mkamweka kule.
Ndio maana huu msimu tuliomaliza huu 23 24 amenifunga Azam na Ihefu. Ihefu kabla hajabadilika raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza akiwa Ihefu Mbalali kanifunga.
Ya pili ile mkamnunua.
Ya pili kabadilika kaenda kuwa Singida Fountain Gate.
Mkamnunua. Si ndio mkamnunua yule nani wenu wa kamati ya mashindano akaichukua.
Nani Ibrahim nani? Hakuna. Wale hawajanunuliwa. Wale wame.
Si Mwigulu Nchemba bwana.
Sasa
Si yupo kwenye nani kamati ya mashindano?
Mwigulu amenunua timu wapi shekhe? Mwigulu hana timu. Ile timu ni washabiki wa Singida na ni wazao wa Singida. Mwigulu hana timu.
Haya, tuendelee.
Kwa mtaalamu umemuelewa.
Tukiendelea hapo
Mimi nimejaribu sio kumuelewa, najaribu watazamaji wa Kariakoo Congo TV hapa washaelewa nini kinachozungumzwa.
sasa
Kwa hiyo wewe hutakiwi kuelewa, watazamaji ndio washaelewa. Endelea ndugu yangu.
naendelea. Michezo 14 mfululizo ndugu yangu. Sijafungwa mchezo wowote kwenye ligi ya nyumbani. Michezo 29. Yaani hapo ni sijapoteza mchezo wowote katika ligi kuu ya nyumbani. Kuondoa mchezo wa mwisho ambao wewe ulipata bahati ya kupata ushindi wa bao 2-0. Naelekea kwenye dabi. Naelekea kwenye dabi. Tumejidhatiti na naamini wachezaji wetu wanao uwezo wa kuipambania nembo ya Yanga tena. Ukitofautisha na wenzetu hao watani kidogo wachezaji wao wanakuwa hafifu, wanashindwa hata kushinda michezo hata 10 tu mfululizo. Wachezaji hawawezi kuipambania nembo ya Simba, wanashindwa kuipambania nembo ya Simba. Na ndio maana tunasema pale ukiweka ushindani wa kupambania nembo, Yanga tutaenda kuushinda huo mchezo. Tutaenda kuushinda kwa sababu quality ipo. Tuna Djigui Diarra bado hajaruhusu goli kwenye ligi ya nyumbani mpaka sasa hivi, ana clean sheet 4, na huo mchezo wa 5 tunaenda mwenzetu tayari Kamara amesharuhusu bao. Tukienda kwenye huo mchezo, performance ya wachezaji wetu waliotoka kwenye mechi za kimataifa zimeonekana kuwa bora. Prince Dube katoka kuingia kambani. Ukimwangalia nani, Kennedy Musonda katoka kuingia kambani kwenye national team yao. Clement Mzize katoka kwenye kiwango bora kwelikweli na national team ya Tanzania. Dickson Job, Mudathir Yahya Basi, Ibrahim Bacca wote wametoka kwenye viwango vizuri. Kwa hiyo tuna squad na tunayo changamoto ya kuwafunga tena goli nyingi.
Labda kwa siku ya kesho unategemea ushindi wa asilimia ngapi?
Ushindi wa Yanga ni 100%. Simba asilimia ya kumfunga Yanga ni 0%. Sifuri kabisa, pointi sifuri. Yaani Simba hizo shot on target kwanza kupata kwenye hilo goli la Yanga zikifika mbili niko pale, Diarra kama tadaka ni mipira miwili.
Labda yani tukiangalia upande wa Simba, hamna kiungo yoyote ambao unamhofia anaweza akaleta changes katika asilimia zako?
Bado kwenye eneo la kiungo sisi ndio matajiri wa viungo nchini. Unazungumzia kiungo ya Mudathir Yahya basi ndo namba 8 bora Tanzania kwa sasa hivi. Unazungumzia kiungo ya Jonas Gerard Mkude, holding midfielder wa muda wote kwenye taifa la Tanzania. Yaani hajawahi kupata kutokea holding midfielder kama Jonas Gerard Mkude Nungunungu. Ndio maana unaona mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns alivyocheza kwenye eneo la kuhold mipira, holding yake ilikuwa ya kiwango cha juu sana. Nenda kwenye eneo la kiungo ya Salum Abubakar Sure Boy. Kwenye namba 8 tumecheza na viungo wengi. Unazungumza na Mudathir kwa sasa hivi, lakini in general Sure Boy ndo kiungo ambaye kila mtu ndo future ya jicho lake kwa wachezaji. Kila mtu anatamani kuwa Sure Boy. Kila mchezaji anayecheza idara ya kiungo namba 8 anatamani kuwa Sure Boy. Lakini kwenye wachezaji wa kimataifa tunaye pale Khalid Aucho, The Tank, mchezaji ambaye ana uwezo wa kucontrol mchezo, ana uwezo wa kupiga pasi katika maeneo sahihi. Hiyo idara yote imeshiba. Bado hujasogea kwa Duke Abuya ambaye ni kiungo bora kutoka ardhi ya Kenya, mchezaji ambaye sasa hivi ndio tegemeo katika timu ya taifa ya Kenya kwenye idara ya kiungo, yuko Young Africans anatumikia pale. Lakini usisahau tunaye Stephane Aziz Ki, tunaye Pacome Zouzoua, ambao wote hao ni madaraja ya juu kwenye quality ya kwanza ya mpira wa Afrika. Kwa hiyo kwenye idara ya kiungo simuoni mchezaji wa Simba ambaye ana uwezo wa kuisumbua idara ya Yanga, yani akafanya wachezaji wangu Wasipate usingizi, labda wawaze kwamba mimi naenda kupambana na yule, basi yule mimi leo inabidi ni nginja nginja. Hiyo haipo. Tutacheza mpira mzuri na watafurahi. Mimi naamini mpira wa Yanga sasa hivi unavyochezwa sio tu Tanzania, ni bara la Afrika na Europe wana enjoy. Unajua baada ya kucheza na Augsburg walipeleka taarifa Ujerumani. Bayern sasa hivi Yanga akicheza anaangalia, Dortmund Yanga akicheza anaangalia. Wanaamini kwamba kwa aina mpira wanaocheza inawezekana wakapata kocha, inawezekana wakapata quality player ambao wana uwezo wa kucheza UEFA Champions League.
Lakini kuna maneno yanasikika kwamba Yanga wachezaji wake asilimia kubwa ni wazee, yaani ule uwezo wa kukimbia ukilinganisha na Simba wachezaji bado wabichi, damu inachemka. Sijui wewe hapo
Hapo kuna shida moja. Kuna shida ya watu kujua umri ni namba, lakini zoni gani inafaa kuchezwa na mchezaji wa aina gani. Unapozungumzia age, kwa mfano backline ya Yanga, kaitizame backline ya Yanga alafu tazama backline ya Simba, fananisha umri, utagundua kwamba wachezaji wa Yanga wana umri mdogo kwenye eneo la backline ambalo ndio ulinzi wa timu. Yaani mlinzi wa timu anatakiwa awe mtu shupavu. Wanaowalinda wanawalinda watu makini, watu wa mbele ambao hao ni creativity matured, watu ambao tayari ubongo unafanya kazi vizuri. Kwa mfano, nakutolea mfano kwenye klabu yetu ya Yanga. Golini yuko Djigui Diarra, bado ni mdogo. Ukienda kwa fullback ya kulia yuko Yao Yao Kouassi Attohoula, bado ni kijana mdogo ukilinganisha na fullback line ya Simba ambaye ni Shomari Kapombe. Yaani ukimweka Kapombe na Yao Yao Kouassi utagundua Yao ni kijana, Shomari ni mzee. Ukienda kwa Shadrack Boka utagundua Shadrack kijana. Ukienda kwa Mohamed Hussein Tshabalala utagundua Tshabalala ndio mzee. Lakini ukienda kwenye eneo la double center, Dickson Job ni age mate wa Hamza. Yaani ni lika tofauti, ni tunasema uzoefu wa kucheza ligi ya nyumbani. Hamza kacheza ligi ya South Africa, ka fight kutoka Tanzania mpaka kufika South, karudi tena nyumbani. Lakini Dickson Job tangu ametoka kwenye timu za vijana mpaka sasa alipofika kwenye Yanga bado yuko kwenye age mate ya yule jamaa. Lakini ukimsogelea Ibrahim Bacca bado ni bwana mdogo, afande tumemtoa juzi tu jeshini, ndio kwanza alikuwa koplo, sasa hivi ameingia kwenye klabu ya Yanga, msimu wake wa tatu anafanya vizuri, yuko kwenye quality kubwa. Kwa hiyo idara yetu ya ulinzi imeshiba, ina watu vijana ambao wanafanya kazi nzuri. Lakini kwenye idara ya ushambuliaji pia sio mbaya, ukiwa na watu matured kama Clatous Chota Chama, ina maana ana uwezo wa kuwa mtulivu, ana pressure na michezo kama hiyo, ana uwezo wa kucheza mpira katika kiwango kikubwa. Sogea, tunaye kijana Clement Mzize ambaye anafanya vizuri sasa hivi kwa sasa kwenye mpira wa Afrika. Unapozungumzia vijana wanaocheza mpira wa Afrika kwenye linki ya vijana walio bora, Clement yuko tatu bora ya vijana wa Afrika ambao wako kwenye kiwango bora, Clement yuko kwenye tatu bora. Kwa hiyo naamini kwa squad tulionayo hatuna wazee, tuna vijana na watu wazima ambao wanajua maturity yao ilivyo inatakiwa kufanywa vipi uwanjani.
Bwana Mzaramo, kwa upande wako unaonaje kwa siku ya kesho tarehe 19 ambayo nahisi kila mtu anaisubiria kwa hamu?
Kwanza mna mzani hapa?
Kwa nini?
Nataka nipate kilo zake za leo na kilo zake baada ya mechi. Una kilo ngapi leo? Au wewe ulivyopima?
Kwanza ajue.
Mimi nataka kujua kwanza kilo zako.
Ngoja basi nikwambie.
Kilo zako ngapi?
Kwanza ajue. Mzaramo hajawahi kutetereka kwa ajili ya matokeo. Aidha kupungua
Au kuongezeka.
Awe si msema kweli?
au kuna nini. Umeelewa? Hajawahi kutetereka. Sawa?
Kwa sababu Simba ikifungwa unatema nyongo.
Godi amekuwa hivi. Ahadi nyingi alizitoa hapa juzi kati kwenye mitandao. Simba akimfunga Azam hivi, baadaye anasema mmecheza na wale nani sijui. Hilo analo. Sasa namshukuru Mungu anayonifuata yeye mwenyewe. Alisema si hatuwezi kujishikilia mechi tano. Kweli mechi ya tano tumedraw, sio?
Ndio.
Lakini yeye mechi ya tano hajamaliza ndo anakuja kunikuta mimi. Simba huyu alojeruhiwa, Simba hii ambayo inacheza mpira wa kasi, yeye mwenyewe anasema hatari. Simba hii ambayo ikiwa inacheza pale ndani, swali ulomuuliza huyu kwamba je, kiungo gani unamhofia? Hao wachezaji wake kina Aziz Ki, kina nani wanakuja kumwangalia Diblo anapofanya shughuli.
Wanakuja kumwangalia Okojefa, wanakuja kumwangalia Ateba, lakini wanamwangalia Musa Kamara. Anaposema hajafungwa wala haina shida, lakini tunakwenda kesho tarehe 19. Sawa sawa. Simba hii unayoiona sisi tuna ile tunasema ubaya ubwela, ubaya ubwela unaanzia kesho. Kesho niwaambie wana Simba wajae uwanjani. Tunakwenda kufanya kitu kikubwa hakijawahi kufanywa. Furaha waliokuwa wao sasa wanaitaka, itakuwa tabu ukikaa nyumbani unaangalia kwenye TV.
Ubaya ubwege bwana Mzalamo bwana.
Utapata hasara kubwa.
Ubaya ubwege. Nyinyi kesho hamna ubaya ubwela, kesho ni ubaya ubwege tu.
Nakwambia wana Simba watakaokuwa mnaangalia kwenye TV, kesho mtakuwa minal khasirina, miongoni mwa watu watakaopata hasara, kwa sababu tunaenda kumfanya vibaya Vivinywira Magwiti. Leo na Lateba, hii mechi anaiwazia kila dakika, kila dakika, na nina hakika kesho wakizubaa anaondoka na mpira wake.
Sasa si mpaka wazubae.
Kwa nini nasema hivyo? Uwezo anao na yeye anajinadi kwa sababu uwezo anao, kukaa na mali anaweza. Na mheshimu Baka beki mzuri, lakini uzuri wake saa nyingine akubali kupitwa. Godi atakuja mbio huyu, wakati leo na Lateba kashamzungusha anakwenda, Baka najua fika. Lazima atapiga tackling ya mguu. Kwatu imetokea tuta watalii hawa. Huyo anayomsifia leo kesho atamsimanga au atamshushia mwamuzi lawama. Simba ina kikosi kizuri hivi.
Na mimi mwamuzi namtaka risasi.
Huko anaposema tumepita,
Mimi namtaka risasi wako. Yule yule aliwabebea.
yoyote akae. Sisi hatuna.
Aliondoka na magoli yangu matatu yule. Mimi ndo namtaka risasi.
Sisi hatuna kusema huyu wafai, huyu wafai. Yoyote awekwe. Yoyote awekwe ndani. Sisi tunakwenda kucheza mpira.
Na nani?
Na quality ya kucheza mpira tunao.
Na nani?
Na mimi ninachokwambia kipindi cha na kukamata wewe timu yako, we tulia kwanza.
Wewe una quality ya kucheza na nani? Kama quality ya kucheza na Costi una utakuwa na quality ya kucheza na mimi. Wewe unafanywa comeback na Costi.
Hawezi kuvumilia. Umemwona hawezi kuvumilia.
Mimi siwezi kuvumilia ukiongea mambo yako ya ovyo bwana.
Hawezi kuvumilia. Mimi nakwambia mimi nakwenda kucheza mpira wa kweli na timu yangu ina perform vizuri.
Msalamo. Ipi hiyo? Ipi?
Na viungo wazuri ninakwenda. Ndio maana hadi sasa hivi ukiangalia mimi kimagoli niko juu kuliko yeye.
Umecheza mechi nyingi.
Nimecheza mechi nyingi.
Wewe umecheza mechi 5 mimi na 4.
Na kupigia hiyo ya mwisho nimetoka 2-2, si ya hesabu hayo.
Haya.
Alafu hesabu hayo mengine jumlisha na ya kwako.
Sasa wewe utanikuta shekhe. Wewe una goli ngapi kwenye ligi?
Mimi na asiba 2-2. Futa yale, weka hayo mengine.
Wewe umefunga goli 7 mechi zako mbili za kwanza na zile 2 na 9.
Sasa hivi wewe subiri basi. Wewe unatakiwa sasa hivi uongoze, subiri basi.
Mimi na goli 8, 9 kwa 8 sasa goli 1.
Wewe uongoze, wewe unatakiwa uongoze na kwa magoli. Unaongoza kwa magoli kunizidi mimi?
Kuongoza kwa magoli wewe.
Tuache, subiri basi.
Toa goli za kushinda za kufungwa. Sasa mimi sijafungwa.
Tukiwa tunahesabu magoli wale wanafanya minus na plus, sio?
Ndio.
Mimi sasa hivi tunavyotakiwa, Messi nimedraw 2-2. Zile zinatolewa, zilizopo ananifikia.
Una 9.
Wewe una ngapi?
Mimi na 8.
Sasa umenifikia hapo?
Shekhe, ngoja nicheze mchezo wangu wa 5, tuwe michezo sawa.
Na mimi nitakuwa nacheza. Sasa huo watano, huo mmoja si tumetoa kwa sababu 2-2.
Sasa mimi sina kiporo.
Kwa hiyo imebaki 4 4.
Sasa kwa nini utoe huo?
Sipo.
Utoe wa kwanza basi.
Si kwa ule si haupo.
Kwa nini haupo ule?
Nimesema unifikie.
Kwa nini utoe wa 2 2?
Okay, tuache.
Toa wa kwanza.
Kwa hiyo wewe sasa hivi umenizidi, ni hesabu umenizidi magoli.
Toa ule wa kwanza ule ambao umefunga mtu ambaye kolobo. Toa ule. Na Fountain Gate.
Nimemfunga mtu yuko huyo huyo robo akienda kwingine anashinda, wewe unakubali.
Wale. Sasa wamerudi wachezaji.
Kesho ninachokwambia niwaambie wana Simba wakate tiketi mapema.
Waambie.
Kesho waje kuona burudani. Mtu asiangalie kwenye TV.
Kesho pila, yani wewe
Kesho ndo tunaenda kufanya ubaya ubwela kesho.
kesho unapigwa goli ambazo
Huyu Godi anasema, lakini mimi nataka kesho Kariakoo TV mwe karibu, hii mbango tuirudie kesho, baada ya mechi tuirudie tena.
baada ya mechi ni mkamate.
Atatoa ahadi nyingi, lakini mwisho wa siku atashindwa kutekeleza kwa sababu anachokwenda. Timu ya Yanga imechoka, hamna mtu asojua.
Nani kakwambia? Nani kakwambia?
Anayokaa sijui anamsema sijui Pacome, sijui Khalid Aucho, sijui nani wote. Sasa hivi asizikika wa Mdugi nje ya 18 ana anachokifanya.
Kawaida yake kuwaweka nyie.
Nje ya 18 ana cha kufanya, anamzungumzia tena maututi ambayo sidhani kama Gamondi atampanga.
Kawaida yake kuwafunga nyie tu. Aziz Ki
Chama kizee kile, kibabu kizee cha Turini.
Kwa nini asipangwe?
La haula wala quwata, Godi unanikosea. Unakizungumzia kibabu kizee cha Turini, Juventus.
we Chama umjui?
Chama ambaye alikuwa chezi kwenu akiwa mnasema kabisa huyu Yanga,
Kayafanya yapi? Kayafanya yapi? Chama baada ya kumuona sisi kashashuka na nyinyi hivi katikati unayosema sijui tano sijui ngapi, wanajua walichokifanya, ndio maana wamewachukua wale kwenda kuwapa bonus kusajiliwa kule, kwa sababu sisi baada ya kugundua hatutaka nao, wamewachukua hao.
kwamba huyu Yanga kaenda kwenye uyanga wake. Mimi nakupiga tano tena. Afu utamlaumu Debora.
Sasa kama huyu sasa nipige tano, lakini tunakwenda kufanya makubwa siku ya kesho.
Nakupiga tano.
Hawatatoka Yanga. Kila mchezaji yuko kwenye morali nzuri ya kuonyesha hali ya kupambana. Sisi tunasubiria tu kesho.
Na hakuna kiungo yoyote anayekutisha.
Kwa Yanga yuko wapi?
Yaani Mzaramo, mimi kitu pekee ningekwambia wewe.
Mimi ninachoenda kukifanya kesho, napiga pila la kasi. Kipindi cha kwanza mie huyu nishampiga zangu tatu. Kipindi cha pili nishakuja Captain Lucho yuko pale, Diblo Fernandez hapa hapa chini Okojefa. Sawa sawa. Hapa chaza huu pale sasa zinakwenda zinapigwa sambusa, tunaondoka. Piga sambusa, tunaondoka. Wakikaa vibaya anapitishiwa Ateba, kwa sababu hukumu yake ni Ateba, hukumu yake ni Kibu Dennis. Lakini mwisho kabisa tukiliona lile ngongoti limechoka, maana lile mwanzo litapelekeshwa na Mutale we anayomsifia kijana, anasema umri wake mdogo kuliko Mohamed Yusuf. La haula wala quwwata. Mungu tupe mwisho mwema, tusiwe waja wenye kuongopa. Anayosema kwamba yule fullback yake ya kushoto mdogo kuliko kile Mohamed Hussein. Yule anaanza na Mutale.
Sasa Mohamed
Mutale anampeleka, si unajua Mutale Puma. Anakimbia ile hivi.
Hussein kacheza Selemani Mazola.
Anampeleka na lile sio kwamba halina mbio, lina mbio.
Saizi kocha yake.
Lina mbio. Sasa wakati tunalipeleka peleka mbio mbio, baadaye miguu inakuwa ishachacha. Ikisha sasa anaingia Edwin Chazi Barua kwenda kufanya finishing. Na yule mtoto akitani kushoto, katani kulia, kaliacha, akiingia kwenye 18 akiweka kushoto kwenye kwapa. Hapo sasa wana Simba wanakuwa mmoja mmoja, mara oho la 4, oho la 5. Kila wanavokaa vibaya na kila watakapofunguka, naamini wanakuja kuzuia. Na pale nyuma, unajua huyu kamzungumzia Yokwasi miguu mibovu, hali yake iko dhaifu hali. Kwa hiyo akija akimtanua Jobu tu hapo, akimweka huyu Mwampuchu, la haula wala kuwata, pale kunakuwa kama tenga panavuja. Si umeona juzi ile? Wallahi nikwambie ukweli wala sifichi, na Godi anajua shahidi. Baada ya pale anatoka Lusajo Mwaikenda, Dickson Job anatanua huyu Godi mwenyewe akasema toba ilahi, toba ilahi. Pale dakika kadhaa tu mbili, ukuta katikati umetetereka. Ndio maana walitaka wamwache. Na kulikuwa na tetesi, anakuja Simba, wana Simba wakawa hawakubali.
Achwe mtu wewe. Yule ndo kapteni ambaye amebeba makombe yote, kapteni mwenye mafanikio wa muda wote.
Hawakubali. Enzi hizo bwana, sio sasa hivi.
Wewe unazungumzia kapteni mwenye makombe mengi.
Kwani sisi tunakwenda, kwani hiyo timu yenu nyinyi sasa hivi si ndio inashuka?
Nani kakwambia inashuka?
Timu yenu inaporomoka.
Project iko hapa unasema inashuka wakati inazidi kwenda.
Iko hapa wapi? Umekwenda kule wapi? Goli moja kwa taabu, goli moja kwa taabu.
Sasa mimi nani kanifunga mpaka ngoja. Kwani goli moja Mzaramo?
Umetaka kufa wewe. Mpira umekuja kwa nani? Umempita nyuma ya mgongo.
Kwa wewe kile kimoja nilichokupiga hujaumia.
Ulikuwa inaingia dakika ya ngapi?
Kile kimoja nilichokupiga hujaumia wewe.
Timu yangu nilikuwa najenga na imekuja.
Akwa akija kuuma.
Subiri basi nikwambie bwana.
Kama akija kuuma niambie nikuongezee dozi.
Tumecheza kwenye ngao ya jamii.
Akija kuuma kimekuma.
Tumecheza kwenye ngao ya jamii.
Ngao ya jamii nimekugonga kimoja.
Mimi natengeneza timu yangu. Imetoka pre-season na kuja nacheza na Coast, nacheza na wewe.
Timu ishatengenezeka.
Baada ya pale kwenda timu iko vizuri.
Tayari umekubali timu yako imeiva.
Iko vibaya.
Kile kimoja kwa nilichokugonga akija kuuma.
Subutu.
Bado niongeze
Bwana Godi.
Wewe kama ulikuwa unataka kunifunga mimi miaka yote, wewe unasumbuka kunifunga 5 bila nilizokufunga wewe.
dozi. Mimi sisumbuki. Ndio maana mimi namtaka risasi. Mimi nataka nikupigie 6 sasa hivi.
Nikakupiga na 6. Hizo uwezi utazitoa wapi? 5 hujarudisha ukarudisha 6.
Tano sijarudisha hizo nilizokufunga zilikuwa ngapi?
5 bila.
Unataka nikufunge 5 bila?
Wewe umefikia nusu, robo tatu ya 4-1 ndio umefika.
Kwa hiyo bado unataka nyingi. Kwa hiyo bado unataka nyingi.
Huwezi kulipa. Kwani nikikukopesha si unatakiwa ulipe ili uwe mwamba? Nimekulipa deni lako.
Sasa kesho ngoja nikukumbushe jambo moja.
Unatakiwa uwe mwamba unilipe, nimekulipa deni lako.
Mzaramo, umejiandikisha?
Sasa niache tena mie?
Ushajiandikisha?
Mie niache?
Hakuna kitu ambacho kitakuuma na nakwambia mimi.
Sikiliza nikwambie.
Hii dabi mwisho tarehe 20.
Kujiandikisha mwisho juma ngapi? Subiri.
Tarehe 21, 21.
Jumapili. Kawaambie wanayanga wenzako. Ile wao waambie kupitia hapa hapa Kariakoo TV. Waambie wajiandikishe. Kujiandikisha sio jambo baya, kwa sababu ukijiandikisha Unapata kiongozi bora wa kumchagua ili baadaye usilete lawama.
Hayo mwambie nyie wanayanga washazoea.
Na kiongozi, subiri basi.
Wamejisajili kwenye kadi za wanachama, wamemchagua kiongozi bora Engineer Hersi.
Sikiliza. Wakati nishatoka ncha kufunga watu wakati nishakufunga.
Nyie ngoja kwanza, mimi nimekuuliza swali.
Subiri basi nikwambie.
Wanayanga wetu hapa tunaenda na evidence. Sawa. Wanayanga sisi tunajiandikisha na kadi zetu za wanachama. Si umenielewa? Hii hapa.
Hii kadi ya benki.
Hiyo wala sio ya benki.
Mimi sina ya benki.
Hii ya benki, ya benki gani?
Ya benki hiyo.
Nitajie hii benki gani? Hii benki gani?
Kadi mbona unazomia?
Hadi sasa si za wanachama wengine. Hizi kuna ya kwangu na za wengine.
Ndio unazo wewe.
Hii ni ya kwangu mwenyewe.
Sasa kwa nini unazo wewe? Sisi hiyo haisubutu yangu mimi hawezi kushika huyu ashiki huyu.
Nimekwambia hivi, maana kujiandikisha. Umeona hii ya God Yanga. Soma hii hapa jina.
Hizi zingine za nani?
Za wanachama wangu watawini nawapelekea.
Si mnapeana kama unavyompa mtu biskuti, we shika, we shika, we shika.
Kajiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupiga kura ili usisahau.
Hujui kama wewe Yanga, we nani?
Ukienda kwenye dabi kabla kujiandikisha, mzee mwenzangu, utasahau.
Ni sahau wapi? Mimi nakukumbusha wewe kwa sababu hutoki ndani.
Utatoka ndani.
Waambie kabisa wajiandikishe kabla ya hiyo.
Nimekaa pale
Kwanza umesikia?
Kongo TV.
Bwana Godi.
Utashindwa, ngoja.
Hapa.
Kushindwa kuchagua kiongozi bora itakuwa kwako mtihani.
Bwana Godi.
Baadaye utaanza lawama.
Sisi tulifanya maamuzi sahihi kwa engineer.
Na utaki
Kashatugea makombe saizi na bado kashanyuka Simba, hata kufungwa na Simba tushasahau. Bonge la kiongozi.
Engineer hajafungwa na Simba?
Mara moja katika mara 10.
La haula.
La haula vipi? Mechi 10 imeshinda moja.
Ay.
Unakataa? Nikukumbushe. 2-2 Mapinduzi Balama.
Engineer mpaka anasema basi wala wewe huwezi kujua.
1-0 Bernard Morrison. Mmetufunga mechi moja. Mzaramo mmetufunga mechi moja kwenye mechi 10. Labda una kumbukumbu zilizopita za uongozi wa injinia, mechi 10 imeshinda moja.
Mechi 10 zipi unazosema wewe? Na kupiga 4 pale hujui hukumu.
Wapi umenifunga mimi pale kiongozi injinia, kiongozi nani leo? Yule aliyopita kabla nani, kabla injinia.
Kiongozi nani?
Huyu nani Msola, Mshindo Msolla Mbete.
Kwa hiyo yule ndio alowaita kina Ipe.
Mmenifunga kwa, nisikilize mimi, nakwambia mimi kwenye mechi 10 uongozi rais injinia. Mmetufunga mechi hiyo 2-0. Na mpaka anatoka madarakani.
Bwana Godi.
Hiyo ndio maana ya kuchagua kiongozi bora. Chagueni kiongozi bora.
Bwana Godi.
Shehe Mangungu shamkana.
Wewe sikiliza, ngoja nikwambie Godi.
Dada twende.
Bwana Godi.
Unakwenda kumkataa injinia.
Mzaramo kaisha kujua.
Mimi
Karibuni, karibuni tu unakwenda kumkataa. Ulipita kwa ujanja wako hapa katikati, tushamaliza.
Bwana Godi. Bwana Godi,
sawa.
Unakwenda kumkataa.
Mzaramo tulia. Bwana Godi, tuachane na masuala ya nini tayari ujumbe ushafika kwa Mzaramo.
Achague kiongozi bora.
Atachagua.
Asichague kama alivyochagua kwa Mangungu.
Sawa. Vipi kuhusiana na kauli ya Ateba?
Huyo huyo Mangungu ndo ataenda kukufanya wewe umfukuze injinia.
Mangungu atanifanya nini shehe mimi?
Wewe utaenda kumfukuza injinia na kuahidi.
Mangungu kaokota mara 5.
Tukutane kesho. Kaokota mara 5 nini?
Sawa. Bwana Godi, unaichukulia vipi kauli ya Ateba ambayo inasema ni lazima Yanga ifungwe?
Kakuchukulia kikombe FA umesahau.
Unahisi ina madhara gani kwa upande wako?
Ngoja nikwambie, Ateba ana tofauti na Khadija Kopa, Aisha Mashauzi, yani wale watu wa taarabu. Yani yeye majigambo, yani kwake mdomo ndio mali yake. Bwana Ateba kaja kwenye ligi ya Tanzania. Ndio kwanza goli lenyewe alizofunga kamkumbe kamkumbe penati moja, goli kamkumbe kamkumbe lile kafunga Zanzibar na timu yake B. Sasa hii makele Azam ni Simba B vile vile, ni Simba B kwa sababu ilianzishwa kwa meneja hiyo hiyo ya kwa Simba tu.
Sasa mbona uliweka 500,000?
Nani?
Ukasema Simba akimfunga Azam 500,000 inatoa. Wewe.
Sasa si nilijaribu kuwaongezea nguvu Azam, lakini kumbe ndo kamkumbe wale wale ndugu zenu.
Unaona?
Wakicheza na Yanga mechi.
Nikakwambia kesho sasa atakuja na kesho huyu nakwambia wewe mpira ukiisha ukichatuoji huyu ataanza bwana Kasongo mbaya, sio wa bodi ya ligi Almas Kasongo mbaya, kila kitu atakuja na sababu hiyo.
Kwani wewe hujui? Azam wakicheza na Yanga mechi, wakicheza na Simba. Nani kakwambia?
Refa hafai, TFF Simba kesho atakuja. Kama kaweka 500,000 baadaye anakwambia hawa watu kamkumbe kumbe hamna kitu, kesho atakuja nayo.
Nani amekwambia?
Nakwambia. Na kesho nitajitahidi kumpiga za kutosha ila hali asiwe na la kusema, abaki ameroana.
Ateba ni kama Karim Mandonga mtukazi. Mikwala mingi mbele ya kamera. Mie ukinekana huyu akifika pale kwenye pambano light kali mbili anachepeta miguu.
Katika mastreka wako wote hawaingii kwa huyo.
Nani? Wakufana wewe Ateba unataka kumfananisha na nani?
Huyo kwenye kufunga, kuasisti, nani utamweka na Dube?
Ateba unataka kumfananisha na Mzize? Au unataka kumfananisha na Baleke?
Utamweka na huyo Mzinze.
Ha!
Mzinze juzi watu wanasikitika.
Wewe kuna mchezaji sasa hivi Afrika hii kama Mzize kwenye namba 9.
Kila siku anazidi.
Afrika nzima hii umri ule.
Ana magoli mangapi kwenye ligi?
Umri ule.
Ana magoli mangapi kwenye ligi?
Muulize Shabalala.
Ana magoli mangapi kwenye ligi?
Muulize Shabalala.
Si ligi tumeanza na Ateba kaja. Si anacheza kila siku na Ateba kaanzia tena mbele mbele.
Muulize Shabalala.
Sasa kama ni magoli, kwani haya basi magoli anayo Baka.
Ana mangapi?
Ibrahim Bacca ana goli 2, Ateba goli 2. Ah, shida nini?
Baka kamumfananisha na Mohamed Hussein, sio huko.
Na Ateba, Baka na Ateba, Baka na Ateba wote wana goli 2, lakini mwenzake hajafunga la penati.
Ateba wapi?
Yeye Ateba kaika mpira penati.
Tukutane kesho uwanjani.
Wapi? Ni kawaida yangu mimi kukunyuka tu sasa kukutana.
Tukutane kesho.
Na kupiga tena. 3 mfululizo unaokota.
Usinikimbie tu kesho. Dada, kesho jitahidi weka watu wasikimbie.
Hivi Mzalamu wewe, hiyo dabi wewe mwaka wako mwisho kusikia Simba anafungua mechi 3 mfululizo na Yanga mwaka gani? 3 mfululizo na kesho ya 4.
Mesha kufunga ndani, nje, katikati. Mtani jembe kwenye ligi mara mbili.
Mtani jembe mashindano ya nani?
Mtani jembe ndani, nje ya kwanza 2-2, nimekupiga 2-2, nikakupiga 3-1, umeona, alafu nikakupiga kwenye ligi katikati mfululizo mtupu, nikakupiga na ngao ya hisani 5.
Mtani jembe mashindano ya nani?
Wewe unaemea juu juu.
Ulifunga Yanga mechi 5 mfululizo.
Ulikuwa unaemea juu juu. Sasa ujue hujaokota sare, nimepiga mfululizo na nikuunganishia na mtani jembe, alafu nikakuunganishia na ngao ya jamii.
Bila kuokota sare ulifunga Yanga mechi 5 mfululizo. Una uwezo huo. Na hii ya 4, na kupiga ya 4, na kupiga ya 4 na nakurudia kwenye ligi tena.
Bwana Mzalamu, Bwana Mzalamu. Ni kigezo gani kwa Yanga kinacho, yani ni kigezo gani ambacho kinakufanya wewe uamini kuwa Yanga inashuka?
Naenda kumfunga na wachezaji washachoka. Simba unayoiona ilikuwaga iko moto hatari wakati ile, huku Emmanuel Okwi, hapa Mugalu, Boko, Kagere wako juu kule, wanakuja na huku. Ilikuwa hatari hiyo, namfuata muda wote. Muda wote nawafuata kila anayekuja. Mpaka naingia kwenye nani Al Ahly namweka nyuma yangu. Nafunga. Hawa wakasema corona, lakini sisi tukawauliza corona ipo kwetu sie peke yake, nyie mbona hamshiriki? Hamuna timu nzuri? Wakasema hatuna kweli timu nzuri, tunajipanga. Hiyo kwa hiyo ina maana kule sie ile timu ilikwenda mwisho wa siku ikachoka. Kulikuwa na namba 6 bora kama Erasto Nyoni.
Hamkuwa na viongozi bwana.
Erasto Nyoni alikuwa anacheza namba 6, anacheza back 4.
Hawajui kurotate squad.
Kote kote anafanya mazuri, lakini mbele akawa amechoka. Sasa hivi yuko na Mungo. Sasa ndio ilipofikia Yanga sasa hivi.
Sasa ngoja nikuulize Mzalamu. Nakuuliza mimi swali.
Yanga sasa hivi inapeperuka, ndio inaisha.
Yanga hiyo imechoka. Hiyo ambayo unasema Yanga iliyotumikia miaka miwili mitatu iliyopita. Hiyo nasema fullback yuko Juma Shabani Soda Bemba, rotation yake kaingia Yao Kouassi Otola. Huyo Yao Kouassi kachoka lini? Kule ulikuwa unazungumzia Lomalisa kaingia Boka.
Yao alipotoka huko tayari, ndio maana trip mchanga, trip shamba, trip kokoto.
Alikotoka wapi? Nyie wa kwenu walichoka sababu mliwatumia wao.
We kesho unayo, si kwa sababu mgonjwa. Kesho unayo, si kwa sababu mgonjwa.
Hamjui namna, sisi tunajua namna ya kurotate.
Mgonjwa kila siku anakwenda trip gereji, trip shamba.
Fanya rotation kaka.
Trip shamba, trip gereji, kwa sababu kashachoka na ile miguu yake maskini ilivyokuwa na bahati mbaya, ngadu ngadu mshikie makofi basi,
Kama huwezi kurotation.
Sawa sawa.
na vile akiumia hamna kitu.
Aliyechoka ni Mohamed Hussein na Shomari Kapombe.
Mohamed Hussein.
Wameanza kutumika mwaka gani? Watangu mwaka gani unao?
Bwana Godi.
Wanatumika wao tu.
Sasa nakwambia Mohamed Hussein hafai.
Mimi nilikuwa na Juma Shabani juzi nimefanya mbadala.
Mohamed Hussein hafai.
Kama kung'ang'ania mimi ningemng'ang'ania Lomalisa.
Umemwona? Subiri nikwambie basi. Ngoja nikwambie wewe.
Ningemng'ang'ania Juma Shabani Soda Bemba.
Ndio maana mimi nikasikitika.
Haya.
Mohamed Hussein unamfananisha na jitu la ovyo. Mohamed Hussein, ayayayay.
We, Shadrack Kiboka. Shadrack Kiboka SGR.
Lile dude kubwa lile kesho litaomba maji.
Ile ni ndege ya ardhini.
Ngoja nikwambie Mohamed Hussein, Mohamed Hussein, Mohamed Hussein, Mohamed Hussein.
Weka pasi pale kwa mbele pale. Natoa pumu watu wako kesho.
Nisikilize hii kwa makini na uishike.
Tena kama mnaruhusiwa ongezeni beki.
Sikiliza, Mohamed Hussein.
Msicheze 11, mcheze 20 nyinyi.
Ishike hii vizuri. Mohamed Hussein timu ya taifa kamfanya Novatus ile namba asiwe nayo, sio yake.
Sasa Nova sio namba 3, Nova ni namba 6.
Kaenda kutafuta huko Novatus Dismas.
Sema tu walimu wako ndo wamembadilisha na wazungu huko.
Kule anacheza namba 3 kwenye timu yake nje.
Wamembadilisha, Nova ni namba 6.
Huku hiyo kaenda kutafuta kule kwa ajili ya Mohamed Hussein. Na siku kama namba 6 kuna mtu anacheza namba 6 pale. Sasa hivi si anacheza yule mtoto wa Azam yule. Anaitwa nani yule?
Nani leo? Nani Mtasigwa.
Mtasigwa. Ehe, anacheza yule Mtasigwa. Na Mtasigwa yuko vizuri, anacheza Mtasigwa. Novatus anaweza kusubiria mbao.
Mzalamu.
Kama Mudathiri ndo kaumia, amna wa namba 8.
Mzalamu.
Yule anasubiri pale, hawezi kucheza kwa Mohamed Hussein.
Mzalamu.
Mohamed Hussein mwamkie ukimkuta shikamo, ana marahaba mdogo
Mzalamu na Godi.
Na mwamkia kweli yule mkubwa, mkubwa.
wangu. Mwamkie. Unamwamkia kwa heshima. Mkubwa utampata we na midevu hiyo.
Mkubwa. Babu yule bwana. Yule babu.
We unampaka wajukuu.
Yaani mimi Mohamed Hussein nikimkutana naye namwamkia shikamoo babu.
Mwamkie kwa heshima yake anayokufanyia kwenye timu yako ya taifa.
Juzi Kibabage anamwamkia pale anaitika shikamoo baba maraba.
Subutu.
Kibabage anamwamkia.
Kibabage yuko hapo leo KMC, twende ukamuone.
Anamwamkia eh.
Au hayupo hapo?
Hayupo pale. Timu hiyo haipo.
Kumbe ana ndevu.
Hana ndevu. Kasha machua, kashacheza sana.
Mkubwa. Kashaondoka huko.
Kashacheza sana pale.
Mzalamu. Mzalamu Godi. Kwa kumalizia kipindi chetu, nikianza na wewe, labda una maoni gani kwa watazamaji?
Wanaotarajia, wanaosubiria kuiona siku ya kesho kwa hamu na shauku kubwa.
Kwanza alimwambie ndugu yangu Godi wajitahidi, kwa sababu God Yanga kawa na shughuli zake, mimi shughuli zangu. Lakini mara kwa mara, kwa kuwa Kariakoo Congo TV ipo karibu, huwa tunapita mara kwa mara. Unaweza TV zingine zikakupigia huko kwenye shughuli alafu tuko mbali nao, lakini wajaribu kusubscribe Kariakoo Congo TV. Wakiwajua tu wanaweza kumpata Mwalimu Yanga, GB 64, Mzaramo wa Simba, Mwalimu Yanga, Godi. Umeona? Mara kwa mara watawapata kwa sababu ni TV ambayo ipo mjini, na mjini ndio kwenye shughuli zetu. Sio shughuli zetu zote ni mjini. Achilia mpira, mimi na Godi tunakutana mara kwa mara. Sawa sawa, dakika 90 tu zinatuweka tofauti. Tunakuwa wakali kama chuma.
Tena kesho kaa mbali na mimi mpaka uishe.
Tena tunaweza tukachinjana. Lakini baada ukiisha, sio yale mada tushamalizana. Kabla ya mpira tutakuwa pamoja. Lakini mpira ukishaanza tie tie, si hatutakiwi hata kusogeleana.
Bwana Godi,
Haramu.
Haramu. Lakini ukishaisha mpira tu tia tia, hiyo ndo fair ya mpira. Kuna watu wengine unaweza mimi nikawa napiga na huyu, wengine
Shida wewe ukifungwa nyingi unakimbia.
ile mbili nyingi ambayo mmepita kwa Chama, mmepita kwa Bareke, mtu unapigwa 5, Bareke anachukua simu. Hey! Watu tukaangalia, try again akaangalia, la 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 haula wala quwata, hawa wanatuumiza hawa. Ile hivi.
Kesho utatafuta mchawi mwingine.
Mtu anakaa anasikitika, machozi yanamtoka, alafu we bwana.
Kesho utatafuta mchawi mwingine.
Ile njia wametuini, lakini ile njia tushaifunga. Na ndio maana tukabadilisha timu yote, tukaondoa wale wote wa mafisadi. Wao wamezoea corrupt. Tumeondoa wale wote.
God Yanga, toa maoni yako.
Ndio maana wao wamewakusanya, wamewapeleka kule. Ile fadhila. Sasa ile sasa hivi ndio maana mimi natamba leo, nawaambia wanasimba wenzangu wakate tiketi mapema waje uwanjani. Tunakwenda kumfanya vibaya, tunakwenda kumbirua birua, tunakwenda kumchanyata, tunakwenda kumpinda pinda, tunakwenda kulikumuta, tunakwenda kumchinjia shingoni kesho. Ndio maana nikasema mtu atapata hasara, atakuwa miongoni mwa waliopata hasara akiangalia kwenye TV. Mshabiki yoyote. Na niwaambie mashabiki waje tujaze sisi mashabiki 45,000, alafu hawa tuwaachie kwenye kigoli chao kwenda kule. Hawa wamezoea hata ukiweka buku ukiingiliwa hawaji. Hata kwenye mechi zao wakiwa nyumbani. Simba tuko nyumbani. Wanaotakiwa kujaza tuonyeshe kwa Mkapa atoki mtu ni sisi wana Simba.
Una nani ana huo moyo bwana kuja kuiangalia Simba pale kwenu?
Tujae. Wao hata mechi zao tunajaga sisi. Nawaambia mashabiki washajua.
Hawana huo moyo hao.
Wameiona timu yao, wamekaa hawajaiona siku nyingi.
We timu umeiona wamecheza.
Ndio maana tukicheza KMC tunajaza uwanja kwa sababu mashabiki wa Simba wanaijua timu yao ile.
Sasa kile kiwanja kiberiti na wewe.
Bwana Godi, God Yanga, naomba utoe maoni yako kwa watazamaji wa KSTV wanaosubiria siku ya kesho kwa hamu na shauku kubwa.
We Azam Kibiridi, mbona ulikuwa hujazi?
Kwanza mimi niwaambie watazamaji wa KCTV, Kariakoo Congo TV, washabiki wa Yanga, raha tulizo nazo, mwendelezo wa ushindi tulionao, twendeni kesho kwa wingi, twende tukapate furaha yetu, twendeni tukapate mwendelezo wa raha. Mimi ninaamini mashabiki wa Madunduka sasa hivi hali yao sio nzuri, wamejionea na cost comeback waliofanyiwa, wameiona ngao ya hisani namna ambavyo timu yao ilinanyapaliwa na kuokolewa na refari. Hiyo huruma haiwezi kuwepo kila siku. Kesho tunaenda kufanya kufuru ya ushindi, tunaenda kufanya kisasi kizito. Injinia ametuahidi, na sisi kama wanachama wake tunamuomba tena katika ahadi yake. Moja kati ya ahadi ambayo inapaswa kutekelezwa kwa ukubwa ni ahadi ya kumtandika Simba goli 6 kuendelea. Yaani hiyo ahadi lazima ifanyiwe kazi. Ni ahadi ya siri, lakini sasa hivi tunaitamka waziwazi.
Nitaacha kushangilia mpira.
Wewe utastaafia wapi?
Mie wewe. Mzaramu wa Simba. Nitastafu hata hapa hapa.
Hiyo imepita. Hiyo
Tutakuja
Utastaafia hapa
imepita.
Yanga kanipiga 6-0.
ukipigwa 6 kuendelea
Godianga, Godianga, hiyo iandikwe.
Mimi nitaacha kushangilia mpira we kumfunga 6.
na kustaafisha Mzalamu.
Sio 6 tu, 3-0. Naacha.
Basi hili nalikabidhi kwa Prince
Hiyo iandikwe. Hiyo iandikwe.
Na mashabiki wananisikia na wananisikia.
Mpumelelo Dube.
Zikipita 6 kastafu mpira.
Kastaafu mpira. Yaani jezi ya Simba we
3 bila, 3
Anipige huyu 6-0.
kwako jezi ya Simba itakuwa ni
bila,
Hata 3-0.
najisi.
3 bila, 6 bila.
We nikikufunga ngapi una staff?
Unasema hadi 3 bila?
Nikikufunga ngapi we una staff?
2 tu ukinifunga mimi naacha mpira.
2 ngapi bila?
2 bila tu, nifunge 2 bila pale.
Nikimfunga ina maana ukiwa 2 bila, nikikufunga 3-1 wastani yake ni 2 bila.
Mimi nifunge 2 kavu, yani nisiruhusu goli, sikufunge Ila wewe unifunge tu magoli.
Na nikikufunga 6-1.
Mpira bado unaendelea.
Jamani, mtazamaji wa KSTV, ulikuwa nami Veronica Matias nikiwa na wageni wangu.
Haya. Bwana msubscribe, ngoja kwanza tuambie wa subscribe Kariakoo Congo TV.
Wa subscribe.
Wakitaka udambwi wote.
Hapa ndo nyumba ya michezo.
Hapa ndo nyumbani, nyumba ya michezo.